Role model wa West, na hata nisipotoa ngoma, I'm ahead of the rest. Nisikizeni. Nyinyi wakidi, cheki mko Lost kwa Throne, cost ya home, sa mnatafuta foster home. Congratulations, bado mna post Malone, sakoni ya makonyak, bado mna toast macrom. Kaa chini Denzel, mi ni god kwa zone, under surveillance, vile na ghost.
Bahati ameachilia diss track. I don't know whether you've watched it. We wacheki hizi njia za kujaribu kupiga kiki, kugain clout ama kuget relevant na remain kwa industry. Bana, kama watu wamekusahau, wamekusahau. So Bahati is one of those artists wenye wamesahaulika after waliasi whatever they used to do. So jamaa alikuwa gospel artist na sahii akaruka kwa gospel artist, akaenda vitu zingine, sijui ni secular, whatever it is. So alikuwa ametake a break of one year na baada akarudi akaona, ai, hapa nikitoa ngoma hapa competition iko very stiff, siwezi hit, I must come up with something. So akaamua kutoa ngoma yaitwa Set It. So ngoma Set It, I know some of you mmeisikiza. Song si kali, but the guy decided to invest in the video. Unajua song inaweza kuuza mara mbili, say that the video iko dope ama the song is dope. So the guy just realized like ana lines, ana lyrics za kufanya ngoma hit. So he decided to invest in the video. Akakimbia pale Koinange, sijui alichukua wale malaya na kwango huko ama nini. Akakuja akamweka kama video vixen, and the video, man, I tell you, is nasty. So the same case has applied today. So today nilikuwa nimeona Bahati ameweka premiere ya video yake over this sijui Throne something, hata sitaki kuisema. And I just wanted to, nikishamaliza hiyo premiere yake, I just wanted to view it, niangalie like anataka kusema nini. Because nilikuwa nimeona in this track, so I was kind of thinking labda jamaa anataka kuimba akidiss msee itakaaje. So I thought it was something new. Kumbe jamaa ameamua ku go hard in the game, ameamua kurap. It's not just rapping, it is a diss. Sasa mi nashindwa like msee, how can jamaa wa sijui ametoka wapi, but then eti mtu amecome from nowhere ameamua kuachilia diss track. So pale hivyo ameattack Denzel, ndio ametoka Maurugwasha amemcombine pale hivyo, ameweka Toxic, ndio amemalizia na BuruklynBoyz. Alafu ukitaka kujua jamaa na chase clout, like anasema anangoja wa reply, like I'm waiting for them to reply. But ukiisha umeisha, eh? You know, one good thing about Kenyans, when they decide to forget you, they just forget you, unasahaulika kabisa. So Bahati, I mean, like Kenyans are not talking about him anymore. Bro, usha make money, go invest in somewhere else. Music career imekushinda, just don't force it. Una force it ni ya nini? I think maybe kitu imemuinspire ni hii beef yenye akina BuruklynBoyz wamekuwa nayo na ToxicLyrikali. You know, hiyo beef imefanya majamaa wamegain more in terms of live streams, in terms of views pale YouTube and so on. Kuna watu wanasema ToxicLyrikali ameinua akina BuruklynBoyz because their views were going down, amefanya kuwainua kidogo. So I think Bahati pia ameangalia akasema okay, hata mimi nataka kuinuliwa kiviews kidogo. So yeah, ameamua kucombine now the whole artists. Ameamua sasa yeye, mimi sitatukana mmoja, mimi na combine wote wakiamua nikujie all at once. So imagine sasa Kabanye ama the Bahati ama whatever anajiita, huyo Kioko, huyo Kevin Kioko and akina Toxic. So imagine Toxic dissing Bahanye. How does it sound like? Ama BuruklynBoyz replying to that, hata ni chorus hiyo, si diss. So imagine BuruklynBoyz replying. I think but same wasanastahili beef nao ni akina Diana Bahati. A beef na bibi yake tu kwa nyumba. Hiyo ndio beef anaweza shinda, otherwise hizi zingine huku nje haizi shinda. Musically atakuwa destroyed. Na ushaona ile kitu unajaribu kufanya unakuwa crushed. Like it's an embarrassment. And the best thing mimi naweza sema ni eti Okay, ni poa ameweka kitu, hataki kujua kama ita trend. Willy Paul also alikuwa ameisha hivyo akatry the same thing kuwekelea Collo Blue, sijui amemwibia ile song ya Brukanga piga a a a. Akamwekelea ita amemwibia ni nini and so on. But the good thing, Collo Blue hakureply. So kama hakureply, there's no beef and Willy Paul got away with nothing. So hiyo beef nobody talked about him. So kama kuna song alikuwa aachilia after hiyo beef, itabidi a pause for a while akuje kuiachilia baadaye. So same case nataka iapply kwa Bahati. So kwa Bahati, kama ana expect akina Buruklyn Boyz wa reply, akina Denzel wa reply, akina Maurgwash wa reply and so on, ndio aachilie ngoma na aachilia. Man, I advise those guys wasireply hata shit. Jamaa baki naye ngoma wasikizange na bibi yake kule kwa nyumba. The guy sasa anasira focus na DNA ya mama yake, aone kama amepata mama yake. I had some, niliona some on an interview akisema he's no longer an orphan. He's no longer an orphan. He has a mom right now. But one thing I can tell him ni mom si lazima akule mwenye alikuzaa. See the person who took care of you ever since you were young. Alikuwa anakuosha hiyo mafi yako nini and so on mpaka umegrow up umekuwa mkubwa. Na sasa hivi umemsahau, unasema now I have a mom, I'm not an orphan. Being a mom is not just giving birth. So Bahati, congrats umepata mama yako, but also don't forget about the other mom. Hata kama ulisema alikufa, still keep the memories. Anyway, back on your song. Ati umesema watafuta uchokozi bana kwa lyrics. Anyway, kuwa above the rest vile tu umesema kwa hiyo ngoma yako. Kuwa tu above the rest. We don't want to talk much about you. Hata sitaki kupatia hiyo platform ya kuongelea hivyo sana. Anyway guys, that is it for Bahati. Go and watch the song, but kama hujasikiza kwa diss track, it's a diss track of less than hata 1 minute. I think jamaa hata ni kama aliziwa na mistari, aliishiwa, angeweza kustahimili kuandika 16 bars ama 12 bars andike. Anatoa wapi? Ama angeandika bars ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio ameanza kuimba gospel hapo. Ujinga mingi tu hakuna. So that's why he went for some seconds this. Sijasikia diss ya seconds. Naona akina Buruklyn Boyz wanaachilia diss ya 16 bars, kitu na ina run hata 3 minutes non-stop spitting. Hii yake ni kama ile ya mama kupigana kwa plot, kurushiana ombea. Wewe bwanako sijui nini, ujinga mingi. Anyway, that's it for today, guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget also to turn the notification bell on for more of this.